Mtazamaji wa 69 Sports kokote pale ulipo, ni matumaini yangu uko poa kweli kweli. Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michezo ya kimataifa. Siku ya jana Young Africans amechenyetwa bao 2-0. Pembeni yangu hapa nipo na Uchebe Online, shabiki kinakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi kuhusiana na michezo hii. Jana Yanga, leo Simba. Uchebe, habari yako?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Mmekuja leo mmenikuta na furaha nyingi sana. Katika siku ambayo niliuona usiku ni mrefu ni jana, pamoja na kuwa nimelala saa 6, lakini yale masaa 4 ya kumalizia ule usiku niliyaona ni marefu sana. Yaani niliona kama ni masaa 24. Yaani kila nikishtuka naona, yaani nikawa nalala dakika 5 5 alafu nashtuka. Dakika 5 5, mbona hakukuchi? Ya nikaizungumzie Yanga. Umeona? Yaani leo jana nimelala saa 6, yaani siku ilikuwa ishabadilika. Lakini leo kufika asubuhi, yaani niliona kama yani haufiki asubuhi.
Haufiki.
Yaani kwa furaha leo ni jana. Yaani jana nilikuwa nalala kwa vipande vipande. Kila nikishtuka saa 6 na dakika 5. Nikilala tena saa 6 na dakika 20. Yaani nilikuwa naomba kukuche. Kwa hiyo leo nina furaha sana kwa sababu ndugu yangu kafungwa.
Ndio. Ndio.
Na mimi katika jambo ambalo huwa nafurahi nikimwona Yanga akifungwa, huwa nafurahi sana. Yaani furaha yangu, yaani ukiichukua Simba inaposhinda na Yanga inapofungwa, basi mimi Yanga ikifungwa ndo na furaha zaidi kuliko hata Simba ikishinda.
Uchebe.
Kweli vile. Yaani mimi Simba ikishinda furaha yangu ni ya kawaida tu.
Ndio.
Umeona? Lakini Yanga ikifungwa, yaani furaha yangu inakuwa kubwa sana. Sijui kwa nini.
Mtani wako mechi mbili za kimataifa zote amepoteza. Anashika mkia katika grupu lake.
Unajua michuano ya kimataifa sio maneno. Michuano ya kimataifa unatakiwa kwanza ujipange na uwe na wachezaji ambao ni wazuri, lakini pamoja na kuwa na wachezaji wazuri uwe na benchi la ufundi, lakini pia uongozi ule unaoshughulikia ile timu uwe unajua kucheza michuano ya kimataifa.
Ndio.
Michuano ya kimataifa unapocheza ina maana mnakuwa baadhi ya wachezaji, baadhi ya timu unakuwa hamjuani, ndio mara yenu ya kwanza kukutana, sio kama ligi. Kwa hiyo unakwenda pale unaenda kumsoma mpinzani wako, na kuna baadhi ya makocha wanajua kusoma wewe ndani ya dakika 45. Kwa hiyo Yanga wameijia michuano ya kimataifa kwa pupa. Wanaona kama ni michuano ya ligi kuu. Michuano ya kimataifa ina mbinu zake, ina uchezaji wake, na ndio maana hata sisi tulipocheza na Bravo watu wengi walitulaumu kwa sababu walituambia Simba imecheza chini ya kiwango, Simba imecheza katika performance mbovu kabisa. Lakini kilichokuwa ni kizuri, tumepata matokeo. Kwa hiyo mimi pamoja na Yanga kufungwa mechi ya kwanza na Al Hilal Omdurman, mechi ya pili na wale MS Alger, ni jambo ambalo Yanga katika michuano hii wameiendea pupa, lakini pia wao washajiona kama ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa wanakuwa hawafanyi vizuri sana, lakini matumaini yao makubwa ni viwanja vya nje. Lakini niwaambie tu, hii ni michuano mengine kabisa. Hii si michuano ya shirikisho, hii ni michuano ya klabu bingwa. Yanga katika michuano ya klabu bingwa hajawahi kushinda nje ya uwanja, hajawahi kushinda nje ya Tanzania mechi yake yoyote. Yaani katika michuano ya klabu bingwa. Michuano ya shirikisho anapataga ushindi, lakini michuano ya CAF ya klabu bingwa Yanga hajawahi kupata ushindi. Kwa hiyo mimi jana nilikuwa na 100% Yanga anaenda kupoteza ule mchezo. Lakini pia mpinzani aliyecheza naye nilimuona ni jasiri, nilimuona ni mpinzani ambaye mzuri, kwa sababu alikwenda kupata pointi moja wapi? Ugenini. Timu yoyote inayokwenda kupata pointi moja ugenini, hiyo mechi, hiyo timu kama itacheza nyumbani kwake, kwanza unatakiwa uheshimu na pia uanze kuipigia mahesabu makubwa. Sasa Yanga baada ya kuiona MS Alger walipata matokeo ya pointi moja ugenini, walishindwa kwenda kuiheshimu. Waliona wao moja kwa moja wanaenda kushinda tu ugenini. Lakini pia kocha wao anakariri. Umeona huyu Saidi Side Boy anakariri, kwa sababu mechi kama ya jana, kwa nini unaenda kumwanzisha huyu goalkeeper ambaye kashafungwa mechi 3 mfululizo?
Kocha huyu mpya huyo.
Umeona?
Kwa ulitaka asidake.
Yaani Diarra saizi kiwango kimepotea. Yaani ile mechi jana Diarra ilikuwa imuhusu. Angalia kama goli la pili. Goli la pili yeye ndo alofungisha. Sasa kaenda kufanya nini? Hana mpira. Na alafu sasa ule mpira uko wa juu, ni wa juu. Yaani mchezaji ndio kaja kaudokoa kampiga kanzu. Na alafu kipa anapigwa kanzu kweli. Wewe Pin-Pin Camara unampigaje kanzu? Pin-Pin Camara anapiga wachezaji kanzu, sio yeye kupigwa kanzu. Sasa wewe mchezaji Goalkeeper unampigaje kanzu? Kwanza kanzu goalkeeper unampigaje? Mimi mwenyewe katika kalba yangu ya kucheza mpira nilikuwa goalkeeper. Sijawahi kupigwa kanzu. Goalkeeper anapigwaje kanzu na miguu? Umeona, naruka, unanipigaje kanzu? Sasa ndio maana Diarra jana mimi nashangaa anapigwaje kanzu? Umeona? Kwa hiyo Side Boy kocha wa Yanga jana alikariri, yaani yule Diarra jana alikuwa astahili kukaa pale golini. Umeona? Walikuwa mweke tu yule goalkeeper.
Angeweka Msheli ange.
Yule goalkeeper Lekana na Mungu wanamuita nani huyu? Komen. Wengemweka yule kwa sababu alionyesha kiwango kizuri. Sasa Diarra ile mechi ya Namungo sio kama alikuwa na majeruhi. Diarra akili zake ziliwehuka. Yaani baada ya kufungwa vipigo vile vitatu mfululizo akili ilitoka kidogo. Umeona? Ndio maana wala saikolojia wa Yanga wakaona bora ile mechi wamweke pembeni. Wakamweka Komen. Komen alidaka vizuri. Sasa ilikuwa ile mechi ya jana adake yule yule. Lakini sasa nashangaa wameenda kurudisha Pakacha. Kwa hiyo kocha wa Yanga, benchi la ufundi la Yanga walitaka jana kufungwa ile mechi kwa sababu kama mimi ni kocha, yani Diarra jana mimi nisingempanga. Sasa leo Diarra mechi 4 mfululizo anaifungisha Yanga. Mechi 4 mfululizo. Alianza na Azam na Tabora, Al Ahly Omdurman, jana MS Alger anapigwa mechi 4. Sasa goalkeeper huyu mweke pembeni, kuna vijana kina Msheri waamshe, kina Komen waamshe, lakini wewe unang'ang'ania nani, unamng'ang'ania Diarra, Diarra wapi? Kwa hiyo mimi jana kwa mechi ya jana jinsi nilivyoiona, mimi naweza kumwangushia lawama kocha. Na huyu kocha kama atafika siku mwaka mpya, mimi niwaambie tu wana Yanga, njoni mchane hii nguo yangu. Afiki mwaka mpya, hamna kocha mule. Yule kocha yule mwaka mpya afiki. Kwa sababu wanaenda TP Mazembe.
Wanaenda TP Mazembe.
Wakaenda TP Mazembe, anaenda kupasuka. Yanga anamaliza kundi hili akiwa na pointi moja. Pointi moja anakuja kuipata hapa na TP Mazembe. Umeona? Yaani TP Mazembe anaenda kumpasua pale Lubumbashi. Akitoka hapo anakuja nacho kinyago chake kakichonga mwenyewe. Sikashaki banjua pale anakuja nacho. Hapa atapapatua papatua atapata draw pointi moja. Sasa akishapata pointi moja yule Mwarabu MS Alger akija hapa anakuja kumaliza kazi tu. Na sisi mechi zote zitakazochezwa hapa sisi tutaziunga mkono. Yaani mechi zote hata ile Al Ahly Omdurman tuliwaambia, tuliwapa uwanja kule Bunju, wakachukua mazoezi Bunju, tukajaza uwanja. Kwa sababu gani? Pia wenyewe Yanga wanatupa sisi urahisi kwenda uwanjani. Sasa wewe kwenda kuiona Yanga shilingi 2000, kwenda kuiona Yanga shilingi 1500. Sasa mimi nitakosaje shilingi 1500 kwenda Benjamin Mkapa? Umeona? Kwa hiyo wao wenyewe wanataka tukaenda tukawasomee. Yanga unapoweka kiingilio cha chini, mimi naenda. Yanga unapoweka bure, mimi naenda. Umeelewa? Kwa sababu siwezi kutoa shilingi 5000 au 10,000 kwenda kuangalia mpira na Yanga. Lakini shilingi 2000, 3000 bure, mimi mwenyewe naenda. Kwa hiyo tunakuwa Yanga mwenyewe huwa anajichimbia kaburi mwenyewe kwa kuweka viingilio vya bei ya chini. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu mechi zote watakazocheza hapa hakuna kimataifa. Yaani kimataifa ni moja tu, Simba. Yaani iliyobeba bendera ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, bendera iko mikono salama mwa Simba. Bendera huwezi kuwapa timu mbili. Bendera unachagua timu moja tu. Kwa hiyo bendera tunayo iko mikono salama kabisa. Taifa letu bado halijachafuka. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba waniunge mkono hii hoja yangu, na pia nilianzisha hoja katika mechi ya Al Ahly Omdurman. Hao wenzetu wanapokuja wageni wetu, hawa hawana mashabiki huku. Kwa hiyo wanapocheza na Yanga tuwaunge mkono. Kama uongozi wa Simba wanapa uwanja wa Bunju kuchukua mazoezi, kwa nini sisi mashabiki wa Simba tusiwaunge mkono?
Kwa hiyo Uchebe wewe sio mzalendo.
Mimi mzalendo mzuri tu. Mimi mzalendo mzuri. Kwani kuishabikia timu ya nje ikicheza na Yanga, tena wewe ndio utakuwa mzalendo mzuri. Kwa sababu katika timu ambayo inaharibu soka letu hapa Tanzania ni Yanga.
Uchebe leo saa 1 Simba dhidi ya CS Constantine. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Mpira
Furaha itaendelea ama wataharibu shughuli?
ukiuangalia mpira wa Simba na Constantine unaweza ukaona ni mpira mgumu, kwa sababu ukiangalia Constantine ndio timu inayoongoza pale, lakini pia Constantine wameenda kuchukua pointi 3 ugenini na timu ambayo umeona ni timu ya nafasi ya pili, umeona, baada ya Simba wale Sexfin wale na alafu ndio wao na alafu Bravo. Kwa hiyo timu ya nafasi ya tatu wameenda kuchukua pointi kwenye timu ambayo iko poti namba 2. Kwa hiyo ni timu ambayo kidogo imetushtua hata sisi Simba Sports Club, na ndio maana tukaenda mapema na ndio maana tukawa na mikakati mizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo imetushtua kwa kiasi fulani.
Tumeenda kwa kuiheshimu, tunaenda kwa tahadhari zote, lakini ukiangalia katika renki sisi ni wakubwa. Kwa hiyo tutatumia ule ukubwa wetu, tutatumia ule uzoefu wetu kwenda kuwapa furaha wa Tanzania, kwenda kuondoa doa la Tanzania, umeona eh? Lakini pia mimi naamini kwa sababu timu yetu ina uzoefu wa michuano hii, usiwaangalie wachezaji kina Mavambo, maana mtu anakuambia Mavambo hana uzoefu, oh sijui Jean Charles au haona mazoefu, lakini angalia nembo ya Simba, umeona eh? Simba unapoiona nembo popote ya Simba, unapoliona jina la Simba, hiyo ni timu katika bara la Afrika, ni timu namba 7 barani Afrika, ni timu ambayo inayoogopewa, ni timu ambayo inafanya maajabu, timu ambayo saa hizi inashika nafasi ya pili Afrika nzima kwa kushinda magoli mengi katika mchezo wa hatua ya makundi, magoli 7. Hakuna, baada ya TP Mazembe magoli 8, unakuja kumkuta Simba Sports Club. Ni timu ambayo umeona akicheza katika makundi hajawahi kufeli kutoka katika hatua za makundi. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya leo itakuwa ni mechi nzuri, lakini pia tunaenda kurudisha furaha kwa Watanzania hawa wachache ambao jana walihuzunika. Tutaenda kuwarudishia furaha. Japo kama hii furaha tunaenda kuwazidishia machungu, mimi nasema.
Lakini Uchebe, mpira wa matokeo matatu unatamba sana.
Mpira una matokeo matatu kwa baadhi ya timu, sio kwa Simba. Katika michuano kama hii na sisi tumepata fursa, ndio mara yetu ya kwanza kuwekwa poti namba A. Kwa hiyo hatutaki kuwaangusha waliotuweka pale. Yani ukiwekwa poti namba 1 na wewe CAF wamekuamini, na wewe ni kigezo kimoja cha kwenda kuchukua ubingwa wa kombe lile ambalo wewe umewekwa poti namba 1. Kwa mfano kama kule klabu bingwa TP Mazembe anatabiriwa kwenda kuchukua ubingwa kwa sababu poti namba 1. Ukija huku Simba, Zamalek ni timu ambazo zinatabiriwa kwenda kuchukua ubingwa kwa sababu ni poti namba 1. Kwa hiyo hatutaki kuwaangusha wale waliotuweka pale juu poti namba 1. Ukiangalia wale wapinzani wetu wote kirenki tumewazidi mbali sana. Kwa hiyo mimi naamini tu mashabiki wa Simba leo waende mapema katika runinga zao, yani salamu zinafika hata kule Algeria. Tukajaze vibanda umiza, wale ambao wataangalia nyumbani wawaite na majirani zao ambao hawana Azam TV wakaangalie majumbani, furaha itakuwepo. Ukienda kuangalia leo Simba akicheza, vaa nguo yako yoyote ile inayoonyesha ina nembo ya Simba, kwa sababu haitokuangusha. Baraka pia zinafika kule kule. Mimi naamini uwepo wa kocha wetu Fadlu Davids, uwepo wa goalkeeper wetu Pimpin Kamara, uwepo wa mabeki wetu wa pembeni na wapa respect kubwa sana Kapombe na Shabalala, mabeki ambao wanaonyesha mfano. Lakini ukiangalia Abdurazak Hamza, eneo la ushambuliaji pale kuna Ateba. Kwa hiyo mimi naamini Simba leo utaenda kufanya mazuri. Simba tunaenda kushinda kwa goli nyingi tu.
Ndio, unaona ngapi akishinda?
So katika goli ya kubabaisha babaisha tunaenda kushinda magoli mengi tu, mawili matatu. Wale jamaa tumewaangalia, tumewasoma, ni size yetu tu. Ukiwaangalia uchezaji wao na Al Ahly Omdurman na Al Ahli Tripoli wale, yani Al Ahli Tripoli ni wazuri mara mbili kuliko wale. Kwa hiyo mimi naamini leo tutaenda kufanya maajabu, tutaenda kuistaajabisha Tanzania, sio Afrika.
Leo hamna Simba anashinda mabao matatu au mawili?
Leo katika TV yangu nilioangalia humu nimeona magoli matatu.
Matatu. Unamwona nani akishinda?
Simba anashinda goli 3.
Yaani wachezaji gani wa Simba sasa kutokea?
Katika wachezaji kuna kwanza Ateba atakuwa na goli, lakini pia huyu Jean Charles Ahoua atakuwa na goli, lakini leo kuna kiungo mmoja atapiga goli katika viungo kuanzia 6 kuja chini huku, yoyote yule kuanzia 6, 4, 5 au 2, 3 atakuwa na goli leo. Mpaka golikipa inawezekana leo akashinda goli kwa sababu ya nilivyoangalia. Yani kuna goli moja linatoka nyuma kuanzia namba 6 mpaka golikipa. Yoyote anaweza akashinda hapo.
Ulivyochungulia mchezo.
Nilivyochungulia mimi mpira wangu. Kwa hiyo magoli yamegawanyika hivyo. Forward mmoja, kiungo mmoja, beki mmoja. Sasa katika beki hata golikipa naye ni beki.
Basi watazamie na Young Africans vipi wataingia katika hatua ya robo finali?
Robo finali Yanga shatoka. Yaani wewe unatazamia robo finali vipi? Yanga jibabatue angalau asikamate mkia. Yaani Yanga kwa mimi nilivyoiangalia nafasi aliyopo ndo anamalizia ile ile. Sasa wewe michezo miwili umeona una pointi 0, goli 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 plus 4. Umeona? Yaani Yanga msimu wa mwaka jana aliingia kwa magoli. Umeona? Lakini sasa msimu huu mpaka saa hizi ana deni la goli 4. Ana deni la maponti. Ponti alizobaki nazo Yanga ni 12. Ndio ponti zilizobaki.
Kwa sababu kabaki na michezo minne. Sasa katika pointi 12 hawa bado mchezo wale TP Mazembe na nane hawajacheza wale. Umeona? TP Mazembe na Al Omdurman sijapata matokeo yake. Umeona? Lakini yule jamaa ana pointi 4. Umeona? Lakini pia ukiangalia Yanga hana pointi. Sasa leo anaenda kucheza na TP Mazembe. Akitoka na TP Mazembe anakuja hapa. Kwa hiyo ukiangalia Yanga mpaka saizi katika pointi alizobakisha ni pointi 12. Lakini pia ukiangalia hao 12 ana mechi nyingine mbili za ugenini. Ina maana mechi mbili za nyumbani zimebaki. Akisema kama kila mtu ashinde za kwake, unampa pointi 6. Wewe umeona wapi katika klabu bingwa au shirikisho mtu anaenda robo finali ya pointi 6?
Shukrani sana Uchebe.
Asante. Lakini mimi chengine cha kuongezea hapa ni waombe tu mashabiki hawa wa Simba tuisupport timu yetu Simba Sports Club, na hawa jamaa zetu walioko nyuma watatusapoti tu kidogo kidogo. Sisi ndio tunawakilisha taifa, sisi ndio tumepewa dhamana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi ndio hili taifa. Taifa jana halijapata aibu. Yaani yoyote anayesema taifa jana limepata aibu, huyo sio Mtanzania. Taifa linacheza leo. Leo ndio taifa. Leo taifa ikifungwa, leo Simba ikifungwa, ndio tuseme kama taifa limepata aibu, sio jana. Wale vibaraka tu. Umeona? Yaani Yanga vibaraka tu katika nchi. Yanga katika nchi anajulikana na nani? Yaani Simba ina historia kubwa. Hebu angalia mechi ya juzi ya timu ya taifa, Taifa Stars. Mama Samia Suluhu Hassan aliuita uongozi wa kamati ya Simba ya mpira akawaambia, vipi nyinyi mnashindaje hapa? Mbona sisi na TFF tukiweka mikakati yetu hapa mpaka mashabiki wanaingia bure, lakini bana tunafungwa. Hebu nyinyi mnafanyaje? Akasema mama, basi hii timu tupe sisi. Umeona? Timu ya taifa wakakabidhiwa kina Magori, umeona, akakabidhiwa kina Mediali, haikupita pale. Umeona? Tulichokifanya ni moja tu bana, hapa nani adui wetu? Pimpin. Tukamwambia Pimpin, bana, tuachie goli moja kwa sababu kukufunga wewe ni shida. Umeona? Wewe kapigwa pia cross, wewe Pimpin cross ile anaidaka tu, akaachia goli. Umeona? Kwa hiyo sasa taifa hili, bendera iko salama, iko mikononi mwa Simba.
Shukrani sana Uchebe.
Taifa sio la Yanga, hili taifa ni la Simba. Asanteni.